Furaha ya ajabu. Haleluya. Kuna ushindi, ushindi.
Nani
Haleluya, kuna ushindi.
nani atapiga nduru? Twende ndani, twende ndani.
Furaha, furaha, haleluya, kuna furaha. Haleluya, furaha, furaha, haleluya, kuna furaha ya ajabu. Haleluya, kuna ushindi, ushindi, haleluya, kuna ushindi wa ajabu. Haleluya, ushindi, ushindi, haleluya, kuna ushindi wa ajabu. Haleluya, kuna furaha, furaha, haleluya, kuna furaha ya ajabu. Haleluya.
Hivyo. Mnataka kuwekelea? Huwezi wekelea chakula.
Ah, tutatoa, si ni ya demonstration.
Okay.
Haiwezi shika moto.
Haya. Haya.
Haiwezi kamata.
Haya.
Nani?
Twende.
Naomi.
Monica uma.
Kwanza tulikuwa tunapikia kule ndani na kwa ofisi. Sasa ilibadi bana. Na unaona sasa tuko na meza.
Meza ni ya kuwekelea lunch time.
Ndio. Inatolewa hapa nje, wanakuja na line
Inaletwa hapa, unaweka chakula. Eh,
wakichukua wanaenda.
Hizo basins unaweza tumia kuserve ama vile unataka, ama sufuria zile za zamani unaosha vizuri, unawekelea hapa.
Kukatia mboga.
Sawa.
Nitatoa yote.
Tamwalika Madam Mary atuongoze kwa maombi.
Good afternoon, children.
Good afternoon, teacher.
Wazazi hamjambo? Wageni hamjambo? Na sisi wote ni wageni. Wageni hamjambo?
Hatujambo.
Leo sisi wote ni wageni. Tutafungua kwa kuomba na Biblia inatuambia in everything give thanks. Na ndio maana tumekuja hapa leo kushukuru Mungu kwa yale ambayo ametutendea. Let's believe and pray. Our Heavenly Father, we come before you this afternoon. We want to thank you. We want to exalt your holy name, Father. We want to say that there is no other God like you. Thank you, Jehovah Father, because of the life that you have given to each and every one of us, Lord. We don't Our Father. It is not just a thing of waking up and finding ourselves alive, Father. We know it has taken your hand. We know it has taken your grace to be here. It's not because we are so nice or we are so good than others, O Lord, but it is your mercies that have made us to be here. We are grateful, Father, and we exalt your holy name, Jehovah God. This evening we stand before you to exalt you and to thank you because of every learner that is represented in Powerline, Jehovah God. Thank you for this opportunity. Thank you for this school. Thank you for the growth that the school is seeing. Thank you because you are taking it far and far, O Lord. Thank you for every learner that is here, O Lord. Thank you for every parent. Thank you for every teacher. Thank you for the well-wishers of this school, O Jehovah Father, because they have seen us grow and they have seen us develop in every way, O Lord. Bless everyone, bless their pockets, O Lord, where they are getting the finances to finance this school. May they never lack, may they be filled each and every day. We pray that, O Lord, you give us the same mind and the same spirit to be able to acknowledge you in each and every way, O Jehovah Father. We exalt you and we dedicate this occasion unto you, O Lord. As we go to open our new kitchen, my Father, we pray that you be with us in this whole ceremony, O Jehovah Father. Be with every one of us, O Lord. No hurt shall come in this meeting, O Lord. We exalt you and we call your Holy Spirit to guide and each every step that we take, O Jehovah Father. And in this we pray, believing and trusting in Jesus' name we say,
Okay, wakati huu tutapewa neno dakika 2 peke yake. Nitamwalika mwalimu.
Hamjamboni. Praise God. Kwa wazazi, wageni waheshimiwa wenzetu na wanafunzi wote Magogoni na Powerline. Karibu kwa neno, na neno nimeambiwa ni dakika 2 tu. Our title it about seasons of life, seasons of life. And we are going to read in Psalms chapter 71, from verse 6. Psalm 71, verse 6. And I read, "From birth I have relied on you. You brought me forth from my mother's womb. I will ever praise you." Our reading says that from the time we were conceived from our mother's womb, our God knew us at that time. And now, since we are growing up and we are becoming older and older, day by day, we have all those seasons. That times we change by time. When you were born, you were very young, you are very little. Now you have grown up. Our physical bodies are growing up and we are becoming old. But our spiritual being is not becoming old. It's spiritual. So when you grow old, you grow old physically, but the inner soul is spiritual. So it is renewed day by day. So I'm saying this, there is season for everything. Like today, it's the season for opening our kitchen. It is time for opening our kitchen. We will become another time, we will do something else. So, as we are together, I beseech you, my brethren, my sisters and my brothers in Christ, that we should grow old physically, but inwards We grow physically so that when our Lord comes, we will meet him for eternity. We shall live with our Lord from eternal to eternity. That's the one. Thank you. And then before I go, my name is Sila Mwanzia. That's the one. Thank you.
Okay, tumeambiwa we grow physically. Okay? Na tumeambiwa there is a season for For everything.
Everything.
Na wakati huu ni wa entertainment, na nafikiri tutapunguza kwa sababu ya muda. Nitaalika wanafunzi wa grade ya 3. Grade 3. Wako huko? Grade 3.
Jamani wametameta. Wageni wetu jamani wametameta. Wageni wetu jamani wametameta. Wageni wetu jamani wametameta. Mwawaonaje? Kisigino hadi utosi. Mwawaonaje? Kisigino hadi utosi. Wazazi wetu jamani wametameta.
Wazazi wetu jamani wametameta.
Wazazi wetu jamani wametameta.
Wazazi wetu jamani wametameta.
Mwawaonaje?
Kisigino hadi utosi.
Mwawaonaje?
Kisigino hadi utosi.
In front of you is grade 4 learners ready to present you a song entitled
Wageni wetu jamani wametameta.
Entitled
Wageni wetu jamani wametameta.
Yes, wageni wetu jamani wametameta. So sit back, relax and enjoy, and don't forget to put a banana smile. Thank you.
Na mwiwe mwimulangile, na mwiwe mwimulangile, na mwenye mwimulangile, nenjesi ya sukulu.
Na mwewe mulangile, na mwewe mulangile, na mwewe mulangile, nenjesi ya sukulu.
Na mwewe mwimulangile, na mwenye mwimulangile, na mwenye mwimulangile, nenjesi ya sukulu.
Na mwenyewe mulangile, na mwenyewe mulangile, na mwenyewe mulangile, nenjesi ya sukulu.
Mesinga na talatala, mesinga na talatala, mesinga na talatala, nenjesi ya sukulu.
Mesinga na talatala, mesinga na talatala, mesinga na talatala, nenjesi ya sukulu.
Alimo mwimulangile, alimo mwimulangile, alimo mwimulangile, nenjesi ya sukulu.
Alimo mwimulangile, alimo mwimulangile, alimo mwimulangile, nenjesi ya sukulu.
Alimo mwimulangile, alimo mwimulangile, alimo mwimulangile, nenjesi ya sukulu.
Alimo
Tuimbe makeki maingĩ na mathuti maingĩ. Hebu tusikie makeki maingĩ. Mathuti maingĩ. Good. Hizo ziko sawa?
Ciana ici cianyu ciumĩte Powerline parishi ya Thika. We mwega na Gĩkũyũ, wĩ mũcea na Gĩkamba, how are you Kiingereza, hamjambo Kiswahili.
We mwega na Gĩkũyũ, we mũcea na Gĩkamba, how are you Kiingereza, hamjambo Kiswahili.
Arimũ nĩ mwagĩthio nĩ ciana ici cianyu ciumĩte Powerline parishi ya Thika.
Arimũ nĩ mwagĩthio nĩ ciana ici cianyu ciumĩte Powerline parishi ya Thika.
We mwega na Gĩkũyũ, wĩ mũcea na Gĩkamba,
how are you Kiingereza, hamjambo Kiswahili. We mwega na Gĩkũyũ, we mũcea na Gĩkamba, how are you Kiingereza, hamjambo Kiswahili.
Our teachers, learners, guardians, parents, children, and all my fellow children. Coming on stage is grade 6 learners ready to present a song entitled
Mũgambo wa Jesũ.
Entitled
Mũgambo wa Jesũ.
Yes, Mũgambo wa Jesũ. So sit back, relax, and enjoy, and don't forget to shake, shake, shake all out. Enekaigua mũgambo, mũgambo wa Jesũ, ũgĩtwĩra tũthiĩ twothe.
Ĩnĩkaigua mũgambo, mũgambo wa Jesũ, ũgĩtwĩra tũthiĩ tuothe.
Enekaigua mũgambo, mũgambo wa Jesũ, ũgĩtwĩra tũthiĩ tuothe.
Ĩnĩkaigua mũgambo, mũgambo wa Jesũ, ũgĩtwĩra tũthiĩ tuothe.
Enekaigua mũgambo ũgĩtwĩra Enekaigua mũgambo ũgĩtwĩra Ĩgĩthĩi thĩ yothe mũkahunjie injiri kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe.
Mũgambo wa Jesũ, tũthiĩ tuothe. Mũgambo wa Jesũ, tũthiĩ tuothe. Ĩgĩthiĩ thĩ yothe mũkahunjie injiri kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe.
Ĩgĩthiĩ thĩ yothe mũkahunjie injiri kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe.
Ĩgĩthiĩ thĩ yothe mũkahunjie injiri kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe.
Ĩgĩthiĩi mũkahunjie kũrĩ ndũrĩrĩ Ĩgĩthiĩi mũkahunjie kũrĩ ndũrĩrĩ Ĩriko rĩrĩ ritũ nĩrĩakirwo wega rĩa gũtũrugĩra irio.
Thĩ yothe injiri ciothe. Thĩ yothe injiri ciothe. Ĩriko rĩrĩ ritũ
Ĩriko rĩrĩ ritũ nĩrĩakirwo wega rĩa gũtũrugĩra irio.
Ĩriko rĩrĩ ritũ nĩrĩakirwo wega rĩa gũtũrugĩra irio.
Ĩriko rĩrĩakirwo rĩa gũtũrugĩra Ĩmatagi maya maitũ marĩa mwatũreheire ĩno nĩtwacokia ngatho.
Rĩritũ wega ngima. Ĩmatagi maya maitũ
Ĩmatagi maya maitũ marĩa mwatũreheire ĩno nĩtwacokia ngatho.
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 Ĩmatagi marĩa mwatũreheire ĩno nĩtwacokia Ĩmatagi marĩa ĩno nĩtwacokia
Maya maitũ ngatho. Maya maitũ tũreheire cokia ngatho.
Na mũndũ o wothe ũgĩtĩkia batithio arĩ na mũnyaka wa kũhonoka ĩ. Nake ũrĩa wothe ũtakamwĩtĩkia nĩagatarwo cira mũnene mũno ĩ. Na mũndũ o wothe Huyu mtu wangu umshughulikie kwa njia yoyote. Nataka umshughulikie, akiitisha chakula umpatie, nitakuja kulipa. Asanteni. My name is Duncan Wamoya. I was acting like Good Samaritan. Majina naitwa Peter Ambati. Nilikuwa na act kama Kwa majina naitwa Alice Njeri na nilikuwa na act kama manager. My name is Grace Katili, nilikuwa na act kama mimi. Kwa majina naitwa Peter Siama na nilikuwa na act kama mwizi. My name is Japhet Wambui. I was acting like a donkey. Kwa majina naitwa Bernard Muchemi, nilikuwa na act kama mwenye ameachwa. My name is John Mwangangi. I was acting like a teacher. My name is Grace Muthoni. I was acting like a prophet. Kwa majina ni Sisi na nilikuwa na act kama mfanyikazi. My name is Naomi Wanjiku. I was acting like a Kwa majina ni Monica Syombua, nilikuwa na act kama mpishi. Sasa twaondoka wageni mwaonaje? Na sasa twaondoka wageni.
Okay, wazazi mmeelewa hiyo? Naona watoto wenyu wako na kipawa na vipawa, eh? Yeah, they are talented. Wakati huu nataka tujuane, uache kusema yule labda unataka usaidizi, sijui utauliza nani. Kwanza ningetaka tujuane, na tutaanza na huku Powerline. Tutamwalika Madam Beatrice aintroduce walimu na BOM members.
Tena
Hatujambo sana mwalimu.
hamjambo wazazi, hatujambo wanafunzi
Hatujambo sana.
na hata wageni wetu. Haya, nimeambiwa yangu ni introductions, na nikaambiwa introduction ya vikosi viwili. Cha kwanza ni cha walimu wa Powerline. Ningependa kama wewe ni mwalimu wa Powerline, dakika kidogo tu hapa tafadhali. Powerline staff hapa mbele, hata ECD yetu hapa mbele, hata JSS hapa mbele. Tuko na ECD center, that is grade 1 na 2. Tuko na primary grade 1 to 6 na junior secondary. Hatujabahatika kuwa na class 8, hakuna 844 imekanyaga Powerline. Sisi ni CBC compliant peke yake, na mkiwatazama ni wengi kutosha. Tuko walimu 9 wa primary, wawili wa ECD na wawili wa junior secondary. Haya, tutaanzia hapa, walimu watajitaja, nadhani hiyo wanaweza. Tuanzie hapa.
Hamjamboni, kwa jina ni Sila Mwanzia, upande wa Chekechea, EP1.
God is good. Naitwa Mwalimu Peter, funza grade 4, 5 na 6.
Hamjambo. Darius Wamboi, class teacher grade 6.
Hamjambo. Mrs. BK JSS.
Junior secondary.
Hamjambo. Hamjambo. Mwalimu Mary, Junior Secondary. Good afternoon.
Good afternoon.
Chawini, class teacher grade 5.
Hamjamboni.
Jambo.
Teacher Damaris.
Hamjambo.
Wanasema hawasikii.
Haya, I'm Teacher Lucy, both grade 4 and 5.
Hamjambo? Teacher Sarah, senior teacher, nafunza grade 4, 5, 6.
Good afternoon. I'm Teacher Gaki, class teacher grade 1.
Hamjambo.
Jambo.
I'm Teacher Catherine, class teacher grade 2.
Hamjambo? Teacher Maria, grade 3.
Haya, hamjambo. Haya, na mimi Teacher Beatrice, tafadhali tusonge pande hii, wale ambao wamefika. Najua leo ni siku ya shughuli na kazi, lakini wamejiweza angalau hata kama ni mmoja, karibia. Kama wewe ni mwana BOM, karibu pande hii. Najua kuna wengine wajiintroduce na waseme wao ni nani.
Habari zenu wazazi, habari zenu wageni wetu, habari zenu watoto, habari zenu walimu. Kwa majina naitwa Francis Kirei Jogo. Mimi ni one of the board members. Mimi ndiye chairman. Asanteni.
Wazazi, habari yenu? Habari yenu wazazi? Mbona mnaitikia na huzuni kama mwanzoni? Si mfurahie Mungu aone. Habari yenu wazazi? Habari yenu tena? Habari ya watoto na walimu? Mi yangu ni kushukuru sana. Kwanza nishukuru Mungu na nimkaribishe Elizabeth msapoti wetu, ajisikie nyumbani akiwa pamoja na Beatrice headmaster aliye transfer. Karibuni sana, lakini tuko na huzuni tu, tunaomba Mungu atukatie njia pana, lakini nashuhudia wazazi wa Powerline mnaweza kuomba na mnasikika maombini yenu, sawa. Kwa hivyo mimi ni chairman mstaafu. Ukiona huyu umeniona, ukiniona umemuona. Karibuni.
Habari yenu wazazi, habari yenu watoto na walimu. Mimi kwa majina naitwa Joseph Kimani Uchu, mimi ni BOM member. Asante.
Asanteni. Mimi nadhani kazi yangu imefika hapo. Najua kutakuwa na muda mwingine nitawakaribisha wengine kwa sababu tuna wageni. Asanteni sana. Karibu Teacher Sarah.
Asanteni sana. Powerline, habari zenu? Makongoni, habari zenu? Wazazi, habari zenu? Walimu? Sawa, asante sana. Naitwa Auntie Pascaline, kama hao watoto wamesema hivyo. Nafanya kazi na watoto wenye nguvu. Kama unafanya kazi na watoto wenye nguvu, tafadhali Katiku na kualika kila mtu akuja hapa mwenye anafanya kazi kwa watoto wenye nguvu, ndio tuharakishe chap chap. Angu anaitwa Katiku aweze kuintroduce.
Habari zenu? Habari zenu wazazi? Okay. Kama vile mmeambiwa na Pascal, naitwa Katiko, lakini nitaongezea hapo mbele naitwa Charles Katiko. Ninafanya watoto wenye nguvu kama coordinator kwa mambo haya ambayo yamefanyika huku na kwingine, na tena natumika ku coordinate hao wafanyikazi. Hata kama mnionangi huku na kuanga, lakini nakuanga kwa ofisi nikisaidiana na mkubwa wangu ambao ni Elizabeth kuensure mmefikiwa na services zile ambazo mnahitaji. Kwa hivyo Nitaanza na huyu ndiye wa huku kwenu. Wakati nilikuwa nagawa kazi, tukasema tutagawa upande huu, tutapea huyu mama anaitwa Pascaline, na ndio ametusukuma mpaka mkaona hii mambo imepatikana. Kuko na Charles Kimanzi, huyo ako kila mahali. Saa zingine ataenda Ndonyo, atakuwa huku. Mahali popote ambao tunafanya kazi ako hapo, kwa sababu huyu akimaliza kazi yake, huyu ndio anafuata Elijah, na kuna wengine ambao wako na Monica pia huwa ako ndani. Then we have Monica, huyo ndiye manager Kustawi Village, kule watoto wanakaa. Naitwa Monica Kitau. We have Fred. Ni vizuri kuinua mkono. Huyo anaitwa Frederick Kalibo. Huyo ni assistant accountant, anaangalia mambo ya pesa, lakini kuna yule mwingine tumeacha. Kuna Elijah Munene Kiarie. Tumetaja zote, naye anafanya upande ule, ng'ambo ile, upande wa Uamani, Ndonyo. Sasa ni yeye anaenda hiyo area. Then kuna Robert, inua mkono Robert Kaimba, naye anafanya upande wa, ukiwa Ndonyo kuna side nyingine ya kwenda Cheleni, Ndulia, hiyo side, huyo ndio anaenda huko. Tuko na Julius Mwangi, inua. Huyo ndio anabeba, ni dere, ndiye anabeba mkubwa. Then tuko na Elizabeth Wambua. Elizabeth Wambua, huyo ni mwalimu wetu wa catering. Najua wakati tutakuwa tukikula keki hiyo imetengenezwa na wanafunzi wake na yeye. Kwa hivyo wakati huo utafika, mtaonja chakula yake. Na kuna mfanyikazi mwingine wangu sioni. Ako wapi Naomi? Ama ako busy? Naomi yule, kwa sababu hakutokea upande wa walimu, pia ni mfanyikazi wangu kwa sababu ni mimi namlipa. Kwa hivyo kama hayuko karibu, yule mpishi anapika huku, anaitwa Naomi, pia ni mfanyikazi wetu. Then we have our executive director, huyo tunakuwa chini yake. So nafikiri hiyo ndio introduction. Asanteni.
So, wakati huu ni wa speeches na tutaanza na wanafunzi.
All protocols observed. Good afternoon. Okay. My name is Elizabeth Mbithe. I am in grade 6 in Powerline Primary School. On behalf of Powerline Fraternity, we would like to thank you for all your kind deeds. You have been helping our needy children with school uniforms, pair of shoes, warm lunch daily, and bars of soap so that we can maintain cleanliness and personal hygiene. You have also been paying school fees for some of our needy children. Example, money for food and exams. Thank you, and may the Almighty God bless you abundantly. Thank you. I am in grade 6 in Powerline Primary School. I wonder like to take this opportunity to thank you. We are glad that you have come to visit us. We wonder like to thank you because of building kitchen made of us a beautiful kitchen. We were using a kitchen made of iron sheets, but now we are using a beautiful kitchen. We were carrying water from home, but now we have tanks to store water. Thank you. Thank you very much, and may God bless you very much.
Kwanza ni kumshukuru Mungu kwa sababu tumeona njia zake zote ni za ajabu. Pili ni kushukuru Watoto Wenye Nguvu kwa vile wameweza
Tukahesabu yale yote ambayo wametutendea, na tunajua ukimtendea mtoto mmoja, what you do to these little ones, remember you do unto God. Kwa sababu unataka kufurahisha hawa wadogo, tunakuombea tu Mwenyezi Mungu mambo yako yote yaweze kubarikiwa. Vile wametujengea jiko hili la kimataifa, wametuinua, wametuinua. Ukilinganisha mahali hapa na pale ambapo tulikuwa tunapikia, tumeona you have raised our living standards. Yeah, kwa range kubwa sana. Kutoka mahali tulikuwa na hii hakuna comparison. Two, hata haya matanki ambayo umetuletea ni kumaanisha unataka kutuondoa kwenye magonjwa mengi ambayo yanaweza kutupata tukitumia maji machafu. Na kwa hakika ukiangalia hawa watoto, all of them are very healthy. They are very healthy kwa sababu wanakula chakula kizuri kutoka kwenu, tunakunywa maji safi, and you have not done it only to these ones. You have done it to very many generations which will come after us. Yeah, watu ndio wataondoka, lakini shule haitaisha. Generations wale ambao hawajazaliwa, wakizaliwa watakuja kufurahia na ndio wataona maana ya yale yote ambayo umeyafanya. Najua hata wale wote ambao hawajui hapa kuna shule, miaka ijayo watakuwa wanakuja hapa kuhudhuria mikutano na kufanya mambo yao ya social welfare. That is when they will realize what you have done to this community. Dakika hii wengi hawawezi wakaona wakasikia the weight of what you have given us, but many years to come, that is when they will start cherishing. Lakini yale tunayoomba ni kukuombea tu Mungu akuondolee magonjwa, akuzidishie kwenye mifuko yako na azidi kukuongezea maisha mengi, ndio uone these young ones wakigrow to maturity, because you will see them grow the way you have seen these ones starting from nursery one up to where they are. Ours ni kuwaombea tu Mungu. Ujue yenye umefanya haukutenda kwa hawa tu, umefanya kwa Mungu na Mungu ndiye hubariki. Sisi hata tukisema aje, we cannot, the words cannot be enough. Kwa hivyo mubarikiwe nyote na mjue tumewashukuru. Asante.
Amjambo Magogoni. Haya, wakati huu wazazi, ni vizuri tujaribu kuwapoesha hawa watoto ndio tuweze kukimbia sasa. Mimi sisemi mengi. Kwanza ningependa nimkaribishe Madam wa Magogoni, hawezi kosa neno moja tu. Karibu madam.
Niongee nikiwa hapa ama wapi?
Karibu. Welcome.
Haya, wazazi, wageni na watoto wa Powerline, hamjambo? Magogoni hamjambo? Walimu wa Powerline hamjambo? Yangu sina mengi, ni kushukuru tu kwa kutualika hapa kama wana Magogoni. Nyinyi ni watoto wetu toka ile wakati tuliwagawa tukasema at least wacha tuwe na mtoto hapa na mwingine tuwe naye Matathia, ndio tugawane hawa watoto. Nilikuwa najiuliza kama hawa watoto wangekuwa kwetu, hata sijui darasa lingekuwa na 200 hivyo, kwa sababu tumejaa, tumejaa. Sasa yangu ni kuuliza wazazi wa Powerline, si tukuze hii shule yetu at least haki. Imagine katoto kama haka huwa tunaenda nako mpaka nursery, huko ni kutesa watoto. Si hao walimu wote tumeenda college moja? Kwa nini sasa mnadharau hii shule yetu? Wakati nilisikia hapa kuna shule, wale tulikuwako wakati huo tulichukua mapanga tukaja hapa kuslash. Wangapi tulikuwa nao kina Wahana? Si tulikuja hapa tukaslash? Ndio hii shule at least tuone imesimama. Na furaha yangu sasa ni kuona imesimama.
Kwa hivyo tuahidi huyu mwalimu ya kwamba coming 2024 hii shule itakuwa imejaa watoto, si ndio? At least hata masomo, hata Magogoni, at least wale walimu watakuwa hapo wawe na watoto at least kiasi, na hapa watoto wawe kiasi, ndio tuweze kufunza, si ndio? Nawashukuru sana Madam Elizabeth kwa huu mradi, umetusaidia sana hata Magogoni. Wakati tunaona vile watoto wamesema hapa, viatu, nguo, chakula, nini, haki nilikuwa tu nasema sijui hiyo mystery nini yenu iitwe Ministry Beyond Boundaries, kwa sababu hubagui. Kuona tu katoto umeumbwa kama mzazi wa watoto wengi na hubagui. Asanti sana kwa ile kazi unafanya. Ni vile tu hata tukikuona hatuwezi kukushukuru sisi wote, lakini moyoni huwa tunasema ubarikiwe, ubarikiwe na hao watu ambao mnasaidiana nao kutufanyia yale ambao mnatufanyia. May God bless you. Walimu wote, may God bless you. Hata kutunza watoto kama hawa ni Mungu tu huwa analipa walimu. Wazazi na nyinyi, asanteni sana kwa kuleta hii shule na kuifanya iwe vile iko. Wale wametujengea hii kitchen, waambie tumeshukuru sana. Watoto kuwa wanakulia, imagine hata hii sasa, si hii ni DH. Watoto hawatakuwa wanakulia kule kwa vumbi kwa vumbi, watakuwa at least wako na sehemu nzuri ya kukaa wanapokula. Nitapeleka ujumbe Magogoni niseme hii shule imeendelea kabisa, na mimi hata next year naona kama nitakuja hapa. Tuwe tunafunza hapa, God willing. Asanteni sana na muendelee hivyo hivyo kukuza hii shule. Asante.
Haya, karibu sana. Mpigieni makofi. Haya, hatuwezi toka hivyo. Kunaye mwenye alikuwa mbele yangu na ndiye akanipatia ujumbe ati kuna ndoto ya jiko kujengwa. Si mwingine, nataka kumkaribisha our immediate former head teacher, now Kilimambogo, Madam Beatrice. Karibu.
Mimi najivunia shade. Sitoki hapa. Good afternoon. God is good. All the time. And all the time. God is good and that is nature. Even in the sun, God is still good, isn't it? Yes. Are you happy? Yes. I want you to clap for yourself. Powerline. That's enough. As a teacher, I am impressed. You have done a very good job. I like the way you have grown, even in your eloquence when you are talking. Now, I'm grateful to God for giving me an opportunity to be here as a teacher, and I'm feeling very humbled to be invited today for this occasion. I want to thank God for the far He has brought Powerline. Saa zingine, wakati mwingine, nikiwa hapa, nilikuwa nasimama pale nashindwa, hii shule itakuwa shule? Ni shule? Imekuwa shule? It has been a school just by the grace of God. And this far, it is God. And mine, I would like to tell everyone, wanafunzi, wazazi, wanakamati, you may lose hope. Unaweza kukosa matumaini, lakini ni vizuri uwe positive. Be positive in everything that you do.
Ilifika mahali nikakosa kuangalia vile tulikuwa wanyonge hapa, nikang'ang'ana, nikang'ang'ana, hata chairman nilikuwa namwambia, "Chairman, nilifanya, chairman, nilifanya," naye tukapelekana vizuri, akaniambia, "Bora unaenda sawa, we endelea." And that's why you are the way you are. Wanafunzi, ningewaomba muendelee kufanya kazi kwa bidii. And I'm also very grateful to the teachers for the good work they are doing. Kwa wazazi, ningewaomba muwe very positive na hii shule. Msiwe wazazi wale wanagojea wengine wakuje wawafanyie. Ujiulize hata wewe ni nini unafanya hii shule isimame, hii shule iitike nini shule. Usiwe yule mzazi ambaye anagojea donation. Rĩu rĩ, sasa niko hivi na hivi. Hapana, ujue you are useful and there is something you can do in this institution. Alafu maombi, maombi, maombi ya hii shule. And then something else, wazazi ningewaomba na ningewasihi muwe na positive attitude ya hii shule. Muache kuvurugana huko, alafu mnalete vita wapi? Shuleni. Mnakorofana na walimu huko, unasema sitalete mtoto wangu hapa. Mimi nilikaa kwa muda gani? Just one year. Ukisema hautalete mtoto hapa kwa ajili ya mwalimu fulani, unampeleka mbali. Imagine you are punishing your child. Mwalimu ni wa kukaa muda mfupi na kuondoka, lakini shule yako itabaki kuwa shule ya Powerline. You have ownership. Wazazi muwe na ownership. Jambo lingine ningewaomba, wacha kulete mtoto mdogo hapa, wale wakubwa shule nyingine. There is no lesser school. Na ndio sababu unaona all the stakeholders wanajaribu kusimamisha hii shule. Very soon hii shule itakuwa kwa kiwango ya juu kuliko zingine. Najua CDF watakuja. Chairman amefanya kazi kubwa, tulifanya pamoja, lakini matokeo yataanza very soon. Ni vibaya sana kuwa na shule ambayo imejengwa na haina wanafunzi, na wewe umepeleka mtoto wako mbali. Leteni watoto wapi? Hapa. Leteni watoto hapa, na hakuna mwalimu bora kuliko yule mwingine. Kama uko na chuki na mwalimu fulani, omba Mungu akupatie nini? Neema. Na sisi walimu, let us be professional. Whatever differences we are having in the village, let us not bring it to these young children here. We are serving God through our children and the work that we are doing. Watoto wenye nguvu, may the Lord bless you. May the Lord increase you. I remember we were discussing about this shed and the kitchen with the visitors. And personally, even if I'm out, pass my gratitude. Na ndio sababu nilisema sitakosa kuja wapi. Mimi ni jirani, niko Kilimambogo, si kutoroka, ni kazi yangu iliisha hapa, nikapata kazi mahali pengine, but we are still one family. God bless you.
Ameongea, hayo ni ukweli. I would like to take this chance to thank the Almighty God. Mungu kwanza ndio wa kupewa shukrani. Kama vile nilianza na kusema, ilikuwa tu ni ndoto, na ndoto ikaja kuwa. I remember wakati nilipofika mwezi wa 3, nikaanza kuitishwa kitu tunaita BQ, jinsi ya kujenga hili jiko. Ndio mimi huyo kwa public health, ndio mimi huyo Kiambu, Ndio tushughulikie jiko liweze kujengwa. Nilipopata nikapelekea Madam Elizabeth. Na hapo tulipokuwa tunafunga last term, wakaja ground breaking na timu yake yote na wanafunzi wa Powerline na wana BOM. Na baada ya hapo, it was in August, holiday yote ikajengwa, tumefungua, kumejengwa, hadi sasa kumekamilika. Sijui niseme nini. Leo ni siku ya kufungua, ni siku ya kufungua jiko letu. Sijui niseme nini. Long live Madam Elizabeth. Long live Mr. Hakar, mwenye mfadhili wetu. Na hata hiyo siku ya groundbreaking kukawa na birthday celebration yake. Leo tena tuna celebrate birthday ya bibi yake. And that's why we have welcome to Kenya. Happy birthday, Christian Raila. She is a help to us with the husband. Tunashukuru Mungu kwa yote, na hata wana Magogoni, si mkuje huku kwetu. Tuna madarasa yapo, na just 2 weeks ago tunajenga ghorofa hapa. Tumepewa pesa milioni 14 zinajenga ghorofa. Kwa hivyo very soon pesa zitakuwa deposited kwa bank, bado hazijaingia, na tutaanza ujenzi rasmi. Kwa hivyo Powerline inakuwa itasonga na zaidi. God bless all of you. God bless Kenya. Thank you so much.
Mwalimu wetu, mimi naitwa Auntie Pasca.
Pascali.
Nafanya kazi wapi? Si Powerline? Ni Powerline. Wazazi mnanijua? Kweli kabisa. Asanteni sana kunijua na kunijua kazi yangu ni gani. Hebu tushikane mkono pamoja ndio hawa watoto wetu wakue, sawa? Ukishika upande ile, mwalimu upande ile, na mimi upande ile kidogo yenye nitapewa, mtoto atakuwa. Ni kweli? Sasa tutataka nini? Si tutataka watoto wakue na wakuwe na afya mzuri, malezi bora, na maisha itakuwa mazuri ya hao watoto, sawa? Tunataka kukaribisha Madam Elizabeth. Anaitwa nani? Wanafunzi?
Yes.
Alisema anaitwa nani?
Madam.
Ehe. Wadan, ehe.
Director.
Ehe, mumerudia?
Mrs.
Mrs. Haya, mumesahau, atakuja kuwakumbusha, sawa? Hebu tutengeneze mkono, tuweke flowers. Kani?
Pink.
Kani?
Blue. Black, blue.
White?
Sikia kwa sauti, tuko na nguvu. Wazazi tuko na nguvu. Wageni tuko na nguvu. Hawana. Na walimu tuko na nguvu. Sawa sawa. Na sisi watoto wenye nguvu. Tumetoa hiyo jina kwenu. Kwa hivyo tuko kama watoto mapacha. Powerline, watoto wenye nguvu. So, nimesimama hapa, yangu sina speech, mimi sikuangi na maneno, ni kusema asanti. Asanti kwa kila mtu. Watu wote, yes, very good. Mtoto mdogo amesema thank you. Kila mtu amefanya kazi. Wacha tuseme ukweli. Watoto wenye nguvu hatuwezi bila wazazi, bila watoto, bila walimu, sisi wote, lakini ya muhimu ni Mwenyezi Mungu. Tulisimama hapa siku hiyo ingine, hatukuwa na pahali pa kukaa, tukaomba. Tulifanya nini? Siku ya leo ni kurudisha shukrani kwa maombi imejibiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo letu ni kushukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa. Na vile watu wanasema ni Hoken na Kasten, hao tu ni kuongoza, lakini ni watu wengi wameungana, wametoa, mmoja akatoa ndururu, mwingine shilingi, mwingine shilingi 100, ikafika hapa, lakini wakiongozwa na Hakon, Kasten, Gabi. Madam Beatrice anawajua. Madam Beatrice wa Kilimambogo. Alikuwa Beatrice Mugwe wa Powerline. Ni yeye aliomba. Aliomba kwanza Mwenyezi Mungu. Nilipokuja hapa akaniambia niko na jambo hili. Nikamwambia ongea kwa sauti kila mtu asikie. Akasikia. Watu wote wakasikia mpaka Mwenyezi Mungu na ikatendeka. Kwa hivyo sisi wote tujishukuru na tujivunie kuwa wenye Powerline. Sawa sawa? Mimi najivunia sana siku ya leo kuwa hapa kushukuru Mungu kwa niaba ya sisi wote. Unajua kuna watu tulikuwa na wao na hawako leo, si ndio? Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa siku ya leo kutuwezesha kufika hapa. Tuseme asanti Mungu. Asanti nani? Mungu. Na vile mmesikia, sisi tunafanya kazi sio Thika East peke yake, tunafanya Matungulu, tunafanya Thika, tunafanya Kisumu, tunafanya wapi. Kwa hivyo tukipewa tu nafasi na Mungu tutafanya, na tumefanya. Na hatujasema tumeacha kufanya, tutaendelea kushirikiana, tujenge taifa la Mungu, tuhubiri injili ya upendo. Tuhubiri injili ya nini? Upendo. Tupendane. Tufanye nini? Tupendane sana kama vile Mwenyezi Mungu ametupenda na akatuleta hapa, kama vile Madam Beatrice wa Kilimambogo amesema, wazazi tupende shule yetu. Tulete watoto wote wapi? Hapa. Tukienda Matathia kuna projects. Tukienda Kilimambogo kuna projects. Tukienda Magogoni kuna projects. Lakini mtoto wetu ni Powerline sasa, si ndio? Wale wengine wako na viatu. Powerline haina. Tuje sisi wote, nguvu zetu zote tulete wapi? Hapa. Mkiniita kesho nitakuja, lakini nangoja nione vile mtafanya. Sawa? Vile mmefanya tu, hatungeweza bila wazazi. Na kwa hivyo mkitaka tufanye jambo lingine, mnionyeshe njia. Madam Beatrice, Powerline umesikia? Mnionyeshe nini? Njia. Njia. Madam Beatrice alinionyesha njia. Akanionyesha mpaka pahali anataka darasa jiko liwe. Na siku ya leo sina mengi, tutasimama twende tufungue nini? Jiko. Tufungue nini? Lakini Madam Beatrice, kuna kitu ningeomba. Tungependa kuona watoto wakikulia hapa kwa shade. Hatutawafukuza, ni wetu. Tutatoa tu viti
Kae hapa watoto wakule tuwaone na sisi tukule. Ni kweli? Tukule pamoja. Kwa hivyo wazazi wa Magogoni, asanteni sana. Kila mtu. Hiyo iko sawa. Nilikuwa naambia mwalimu mdogo. Mwalimu, nilikuwa nakuona nikaona sasa kama ni wewe, shule ni yako. Ni Magogoni? Ni Magogoni ama ni Powerline? Sawa, hiyo ndio tunataka. Tujivunie shule yetu. Nimewashukuru sana na tutaendelea kufanya kazi. Mkituita, mkituruhusu, tutakuja tufanye kazi. Lakini niko na ombi moja rahisi sana. Mnaona hata vile tunasikia hiyo jua, na nikasema ni vizuri sana mwalimu ametufanya tukae hapa. Tuhakikishe kila mzazi, si mwanafunzi sasa, kila mzazi aje na watoto wake wapande mti. Si watoto, mzazi ashike mtoto wapande nini? Wakati huo mwingine nilipanda miti kama 5. Nitaleta miti ya kila mzazi. Tuko wazazi wangapi? Tuko wazazi wangapi? Wengi. Wengi? Yes. Very good. Mzazi akiwa na watoto wawili apande miti mingapi? Akiwa na mmoja apande mti? Nitaleta hiyo miti yote nitaleta hapa ili tupande, tusiwe tunasimama kwa jua, tungekuwa tumeketi chini ya kivuli, si ndio? Inawezekana? Yes. Inawezekana watoto? Yes. Mtaleta wazazi? Yes. Tupande miti, ni kweli? Yes. Kwa hivyo yangu ni kusema asanteni sana na wafanyikazi wa Watoto Wenye Nguvu, asanteni sana, na mafundi wetu wale si wamefanya kazi smart, hata wao tunawashukuru sana, tunawaheshimu, na mumeona wengi walikuwa watu wa Magogoni kama vile niliwaambia, materials tumenunua Powerline, mafundi ni wa Powerline, tunainuana sisi wote. Tuendelee hivyo na Mungu awabariki, atubariki sisi wote. Asanteni sana.
Na tumwimbie abarikiwe, abarikiwe. Mwambie, mwambie. Haya, kabla hajaketi mtamwambia ametupea jiko, si ndio? Tumeshukuru. Tusema asante. Ungetaka atupee nini ingine? After jiko? Oh, atufensie shule. Na gate, eh? Wezi wasiingie. Ah, good, amesikia. Tumeona ni mzuri. Sasa ataenda afikirie hiyo mambo alafu atarudi. Wakati huu tumefika climax, na climax ni kufungua nini? Na baada ya kufungua jiko tukule nini? Makeki na maswiti, alafu chakula, si ndio? Haya, tutamwalika Madam Beatrice. Akuje na Madam Beatrice Thomas.
Kufuri na funguo. Kufuri na nini? Singependa watu wawe wakisema ni jiko la Watoto Wenye Nguvu. Ni jiko la Powerline. Ni jiko la wapi? Powerline. Si jiko la Watoto Wenye Nguvu. Sawa? Ni jiko la Powerline. Nimepatia Powerline wazazi, walimu na watoto. Sawa?
Haya, asante. Sasa tutaenda pale, lakini wanafunzi na funguo madam hatabeba. Madam Elizabeth hatabeba. Ni sisi kwa sababu jiko ni letu, si ndio? Ametupatia roho safi, sawa? Haya, sasa tutaenda pale na Former Madam Beatrice Former, utakuwa hapo kwa sababu wewe ndiye mwanzilishi wa kuomba jiko. Na mwalimu
Afternoon. Good afternoon. Aya, nimeambiwa kama mama wa boma niongoze kwa maombi sasa, si ndio? Tuombee chakula pamoja na keki sawa sawa. Aya, na tunapofanya hivyo, halo, keki zitaliwa na hii style. Tunaanzia na wale wadogo na wanaletwa na walimu wao. Kila darasa litaletwa na mwalimu wao under the leadership of their teachers. Haya, kwa hivyo tunyamaze, tunyamaze. Wewe, keki hakuna kama hatutanyamaza. Tuombe. Elizabeth, wale wanafanya siri siri, anatuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunasema ni asanti kwa sababu ya mchana ya leo. Mengi yametendeka, yote shukrani ni kwako Baba. Tunasema asanti hata kwa yale ambayo tumetendewa. Tumepewa jiko mpya, tumepikiwa siku ya leo, wazazi wamekuja ili waweze kuchukua na kujua shule inawangojea kusongesha mbele. Mungu wetu, tunasema ni asanti hata kwa chakula kilicho mbele yetu. Tunasema ni asanti, wacha tukaweze kula ili tuweze kukua kimwili na hata kiroho. Mungu wetu ni asanti kwa yote, na tunapomalizia hata sherehe ya leo, yote tutasema ni asanti, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Habari zenu? Elizabeth. Wacha nikaribie hapa.
Wapi Gachagua?
Nitachukua dakika 2 mkinikubalia.
Wapi president?
Na ningependa kusema tutakaribisha Madam Elizabeth aje akate keki on behalf of mgeni. Then you will do that with the help of two kids. Kutakuwa na two people here and the deputy. Then unaweza karibisha wenzako. Mkate pamoja. Then we share the cake. Na nimesema ndio tukuwe na order vizuri. Walimu, the class representatives mtakuja, tutapanga laini, kila mtu atapata. I'll make sure kila mtu atapata, pia wazazi. So mzazi utakaa pahali huko, keki itakufikia. Karibuni.
Nataka tukate gani? Hii.
Ngoja, ngoja, bado, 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 bado.
Ngoja kwanza. Wekelea, wekelea.
Ninasema wadogo ndio waweze kutulia.
Can come and
Sawa.
Na hizi ni kidogo sana.
Leke.
Nimeita wageni
Sawa. Haya basi, mwalimu angekuja achukue. Kuja uchukue kwa klasi yako.
Tunaenda kwa line
Sawa.
Hawa ni line.
Weka ya sukari.
Enda pale.
Chapo.
Haya,
Shika.
nyuma ya huyo.
Shika. Shika.
Madam,
Monica.
Yes. Leta.
Shika.
Ngojea.
Wapi sahani? Wapi sahani?
Wekea huyu, wekea huyu. Ngojea wewe.
Wapi sahani? Sahani hawa wako na nani?
Wewe kuja.
Sahani ya hawa wako na nani?
Enda upewe sahani.
Enda upewe sahani.
Ngirama nene. Mutikahe
Acio nĩ arĩa moka na aciari.
wewe. Reke nguone. Endeni nyuma ya huyo. Nyuma ya huyo.
Shika vizuri Enda
Nani?
Na huyu,
Wekelea
enda toa sahani.
huyu na huyu. Hawa ni wamekuja na wazazi, hawako shule.
Hata mimi
Sahani yako.
wacha hii laini ishe kwanza. Enda hapo nyuma.
Wewe ni mgani?
Na hapo nyuma.
Oh. Haya, shika.
Wewe urekereria ihenya.
Mpelekee.
Gĩciko gĩa kũrĩa ũngĩta nĩ mũthiri ũgĩkaga ũguo. Nĩ kabici mũndũ ndoyaga tũingĩ. Ukulangi nyama? Eh? Unakulanga nyama? Eh? Wacha uwekewe nyama. Uwekewe nyama? Eh?
Ni nini kuna laini mbili?
Na nĩkĩo ũgũraga
Aya nĩ arĩa mekĩrĩirwo.
Enda pale. Pale kabisa.
Kuna jambo.
Ah ah. Enda uwekewe kwa hiyo chapo.
Huko, enda uoshe.
Wapi chakula? Chukua.